Mpendwa msikilizaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika kipindi chetu cha leo kinachohusu mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la mlipuko wa magonjwa kwa wanadamu na mimea. Mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la magonjwa kwa wanadamu na kwa mimea mbalimbali. Kabla ya kuanza kipindi hiki, naomba nianze kwa muktadha. Kwa nini tunaongelea hili leo hii? Ni ukweli ulio bayana, ukweli wa kimungu, ukweli wa kiutafiti, ukweli wa kisayansi, wa kimazingira, kwamba kila kitu kinategemeana, kila kitu kinategemea kiumbe kingine. Wanadamu wanategemea wanyama, wanyama wanategemea mimea. Kwa hiyo kuna huo muunganiko na utegemezi wa kila kiumbe kwa nyakati zote. Na mfumo huo umetokea kwa miaka mingi tangu kuumbwa ulimwengu. Tangu kuumbwa ulimwengu, watu, wanyama, mimea wanategemeana, wanasaidiana, wanaimarishana kwa namna ya ajabu kabisa, kwa namna ya ajabu. Ni ukweli wa kiimani, ni ukweli wa kisayansi, ni ukweli wa kitaaluma, ni ukweli wa kisosiolojia. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, dunia ina tabaka au matabaka ya uumbaji makuu manne, na ndiyo yanayo shikana usiku na mchana kwa miaka maelfu na maelfu kuleta uhai. Tabaka la kwanza kabisa ni la juu la hewa, linaitwa kwa Kiingereza atmosphere, tabaka la hewa. Tabaka linalofuata ni tabaka la mimea na wanyama, bioanuwai, inaitwa biosphere, uhai, mimea, wanyama na kadhalika. Tabaka la tatu ni tabaka la miamba, kitaalamu kwa lugha ya Kiingereza wanaita lithosphere. Na tabaka la mwisho la chini linaitwa tabaka la maji, sehemu ambayo dunia ina maji, inaitwa hydrosphere. Sasa tuangalie mabadiliko ya tabia nchi ni nini? Kwa ufupi kabisa, ni ongezeko la kiwango, ni ongezeko la kiasi, ni ongezeko la wastani wa nyuzi zaidi ya 1.5 katika matabaka hayo niliyoyataja: tabaka la hewa, tabaka la viumbe, tabaka la miamba na tabaka la maji. Wanadamu ndio chanzo kikuu cha ongezeko la joto duniani kwa shughuli wanazozifanya wanadamu. Na hili ongezeko limetokea hasa miaka hii ya karibuni, tuiite miaka ya mageuzi na mabadiliko makubwa ya viwanda, sayansi na teknolojia, na kupeleka shughuli hizo kuharibu sasa matabaka hayo, kuongeza hewa ya ukaa, ya karboni na kutoboa lile blanketi linalozuia mionzi hatarishi inayoitwa ultraviolet rays isije huku duniani na kwa nguvu kama inavyokuja sasa hivi. Mada ya leo inazungumzia kuhusu ongezeko la magonjwa kwa wanadamu na kwa mimea. Lakini ni vizuri tukaangalia kwamba kuna vimelea katika hilo tabaka, katika matabaka yote hayo. Vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa kuongezeka. Na vimelea hivyo kwa miaka maelfu au mamilioni vimeumbwa au vimezoea kukaa katika sehemu yenye kiwango fulani cha joto au cha baridi. Sasa ongezeko hata la 0.1 nyuzi 0.1 tu inafanya vile vimelea, lugha ya kitaalamu ya sayansi ya kibiolojia wanaita pathogens, wanabadilika na kuanza sasa kusababisha magonjwa ambayo hayakuwepo. Kuna magonjwa mengi siku hizi, hata malaria. Kuna malaria milimani haikuwepo. Sasa ni vizuri tukaelewa, ndugu mpendwa msikilizaji wa Katoliki Moshi Online TV, kwamba changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ndiyo changamoto namba moja inayompasua kichwa mwanadamu. Mwanadamu yeyote yule, Awe mwanadini, awe mwanasiasa, awe mwanazuoni, awe mfanyabiashara, awe mkulima, awe mtu wa afya, awe sijui nani, mabadiliko ya tabia nchi na athari zake tunazoziona, kuna athari ambazo zimefichika, invisible effects and risks, ndio namba moja. Hayo mengine yanafuata baadaye. Sasa swala hili linapelekea ongezeko la joto duniani na mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea kuwa na sintofahamu hasa katika kitu kinachoitwa utoshelevu, upatikanaji wa chakula duniani, food security. Food security inakuwa ni shida. Upatikanaji, usambazaji na usalama wa chakula duniani unategemea sana mabadiliko ya tabia nchi yanapokuwa yanaongezeka, basi na upatikanaji, usambazaji na utumiaji wa chakula duniani katika mabara yote unakuwa katika hali ya sintofahamu. Tuanze kwa kuangalia sasa mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la magonjwa ya binadamu, alafu tutaangalia magonjwa ya mimea na viumbe wengine. Utafiti wa hivi karibuni unabainisha kuwa kati ya mwaka 2030 na mwaka 2050 takribani watu 400,000 watafariki, watapoteza uhai wao, watakufa kutokana na mabadiliko hayo na athari zile mtambuka, athari mbalimbali. Kwa mfano utapiamlo, lakini malaria ya tambarare na mlimani, kipindupindu, na sasa hivi tumesikia janga la kipindupindu katika mikoa mbalimbali baada ya mvua za El Nino katika nchi yetu na Afrika Mashariki, kipindupindu Dar es Salaam, red eyes kule Dar es Salaam, tumesikia pia Shinyanga na kadhalika. B, mabadiliko ya tabia nchi na magonjwa ya binadamu ni yapi? Ni yapi? Kuna magonjwa ambayo nataka niyataje hapa yana muunganiko na uhusiano wa moja kwa moja au usio wa moja kwa moja, direct or indirect connection, na mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la joto duniani. La kwanza, kuna kitu kinachoitwa homa ya dengu. Homa ya dengu. Lakini pia kwa wanyama kuna kitu kinachoitwa anthrax. Na mnyama akiwa na ugonjwa huu, yale mazao ya mnyama, maziwa, nyama au sijui kitu gani, kikawa kimeliwa na mwanadamu kama chakula au kitu kingine, basi kinamwathiri pia binadamu. Kwa hiyo wale wanaosababisha pathogens au vectors wanaweza wakaleta magonjwa ya wanyama kwa binadamu. Kuna magonjwa ya wanyama kama mbwa, rabies. Nimetaja malaria, malaria tambarare yaliyozoeleka, lakini siku hizi kuna malaria kali kabisa ya milimani. Ndio maana hata zile nchi za baridi kaskazini mwa dunia na hata kusini, njia zao za usafiri wanapokuja huku Afrika, ndege sijui zinazotua huku Kilimanjaro na Afrika Mashariki na Dar es Salaam, kwa mfano KLM au wakati huo Swiss Airlines, mkiwa mmepanda kule jioni, mnaondoka sasa kutoka Kilimanjaro, Dar es Salaam, wapi, wanapuliza kwanza dawa ya kuua wale mbu walioingia kule milango ilipokuwa imefunguliwa, ili wasiende kule nchi za baridi, Uswisi, Ujerumani, Uingereza, Marekani ya kaskazini. Kwa nini? Kwa vile joto limeshaongezeka kule, kwa hiyo watasurvive, wataishi, watakuwa na hali ya kuishi na kusababisha magonjwa ya tropics, magonjwa ya tropikali ambayo hayapo kule, na hilo ni janga au ni hatari. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi ya kuambukiza na kuambukizana yatokanayo na virusi, bakteria, fungus na kadhalika, ambayo yanasababishwa na ongezeko la joto ridi, Kiswahili hicho, joto ridi au joto kile kiwango wastani kiasi zaidi ya nyuzi 1.5. Jarida la mazingira, jarida la Nature la Climate Change linaelezea kwamba zaidi ya 58% ya magonjwa sasa hivi ni magonjwa ya kuambukiza ambayo mengi yanatokana pia na hawa pathogens, hawa wanaobeba au virusi au bakteria, wanyama, wadudu wanaobeba pathogens hao. Tatu, kuna bakteria wala nyama, flesh eating bacteria. Flesh eating bacteria. Hawa kwa kawaida wanapatikana katika maji baridi, lakini vile vimelea au vijidudu vya bakteria hawa vinapokaa sasa kwenye maji, kwa mfano baridi ya Pacific, joto limeongezeka sana katika maji ya bahari ya Pacific, ndio sababu kuu ya kitaalamu ya ongezeko la msukumo wa mvua katika Afrika Mashariki. Hii inaitwa El Nino. Ni joto lililoongezeka katika bahari ya Pasifiki likasababisha sasa lile joto likaja katika misitu ya Kongo, likaja katika Afrika Mashariki, na hatimaye tukawa na wimbi la El Nino ambayo mpaka sasa hivi kuna mikoa hasa ya kusini inaendelea kunyesha kule. Sasa vimelea hawa wanaishi kwenye maji ya joto kwa wakati huu kutokana na ongezeko la tabia, mabadiliko ya tabia nchi. Zamani walikuwa wanaishi kwenye maji ya baridi, na huko ili wa survive, mtaalamu yule wa biolojia ambaye aliishi miaka 139 karibu 140 iliyopita, anaitwa Charles Darwin, survival of the fittest, survival for the fittest. Anasema kwamba wadudu hawa pia bakteria wanapofika mahali ambapo mazingira sio rafiki, wanajizatiti na kubadilika katika nature yao, vinasaba vyao, ili waweze kusurvive, waweze kubaki. Na ndio tabia ya viumbe ambavyo vipo. Kwa hiyo hawa wanaweza wakasurvive na wakasababisha bakteria hao wala nyama, kitaalamu wanaitwa Vibrio vulnificus kwa Kilatini. Nne, takwimu za kisasa za sayansi zinaonyesha kwamba mtu mmoja kati ya wawili yupo katika hatari ya kupata homa ya dengu. Hii ni kadiri ya utafiti wa shirika la afya la ulimwenguni WHO, ambalo linathibitisha katika mwaka huu 2024 kwamba mtu mmoja kati ya watu wawili ana hiyo risk, hatari ya kupata homa ya dengu. Na wameonyesha, WHO wameonyesha kule Indonesia zaidi ya watu 2000 huambukizwa homa ya dengu kila siku, zaidi ya watu 2000 kutokana na mbu anayefahamika, anayeitwa kwa jina la kitaalamu Aedes. Aedes. Nne au tano, janga la dawa nyingi pia, dawa nyingi tunazoziita antibiotics, antibiotika kutofanya tena kazi leo hii kwa afya ya wanadamu. Kuna kitu kinachoitwa drug resistance, drug resistance. Kwa hiyo dawa nyingi, kuna aina nyingi karibu 10,000 za antibiotic duniani. Na kuna watu wameenda hata India, kuna watu nimekutana nao wameenda India, wameenda Ulaya, wakatibiwa kitu ambacho walikuwa wanatibiwa na antibiotic miaka 15 iliyopita au 10 iliyopita. Leo hii antibiotic ile ile haifanyi kazi kwa mtu huyu. Kwa hiyo lazima pia kufanya utafiti, nani ana mwili wake una react positively, una respond positively kwenye antibiotic namba 1 2 3 4 au aina hii 1 2 3 4. Sita, janga la chanjo vaccines, chanjo nyingi kutofanya kazi kutokana na joto. Hasa tuliona wakati wa Uviko 19 mwaka 2019 mwishoni, hasa 2020, 2021. Kuna chanjo zilikuwa zinabebwa kwenye termosi. Termosi ya chai wanaweka huko ice cubes. Alafu wanapeleka makanisani Jumapili, joto limewaka, jua limewaka, limeongezeka. Wanasafirisha chanjo ambazo kitaalam zinatengenezwa na zinapaswa kusafirishwa katika jotoridi minus 20 degrees au 10 degrees ili ziwe effective. Na basi kutokana na teknolojia hafifu na sayansi hafifu ya sisi wa Afrika, zikawa zinawekwa kwenye chupa za chai na kupelekwa makanisani Jumapili, watu wakitoka misa, wakitoka misikitini Ijumaa waweze kudungwa. Kwa hiyo kuna chanjo ambazo pia zimekuwa resistant, magonjwa ambayo hayaponyeki. Kwa nini? Kutokana na joto ambalo linaharibu chanjo na chanjo ambazo pia zinakuwa ni resistant kwa magonjwa.
Saba, kuna magonjwa yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna vimelea au takataka katika hewa, katika lile tabaka nililosema la juu kabisa, atmosphere. Kuna taka ngumu na hatarishi nyingi ambazo hata zinazozalishwa leo hii ni asilimia chini ya 1 zinazokuwa recycled, zinazorudiwa, zinazotengenezwa upya. Lakini kuna magonjwa yatokanayo na mabaki yanayoitwa radiation, mionzi. Kuna magonjwa yanayotokana pia na viuatilifu, athari za viuatilifu. Sayansi na kilimo cha siku hizi kinashabikia sana matumizi ya viuatilifu, lakini kwa bahati mbaya viuatilifu pia vina side effects, vina madhara na athari zake licha ya kile kinachofanywa, kinachokusudiwa kufanyika na kiuatilifu. Lakini kuna chuma hatarishi, kuna mabaki ya mafuta ya viwandani, mafuta ya magari, used oils na grease. Kuna kemikali katika bidhaa za vyakula vingi, vinywaji, nguo. Lakini kuna stress ya joto. Kuna stress ya joto. Kuna wakati watu katika miji ile yenye watu wengi na isiyokuwa na miti ya vivuli, isiyokuwa na upepo wa mara kwa mara, unakuta watu tu wameathirika katika afya yao ya akili, afya yao ya akili na amani yao kutokana na kitu kinachoitwa heat stress. Sasa kuna magonjwa mengine mengi tu naomba niyataje. Kuna magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya figo, kuna asthma, bronchitis, ugumba, kuna masuala ya miscarriage, wa mama kupoteza mimba na uchovu unaotokana pia na ongezeko la joto duniani. Na ongezeko hilo si la afya kwa wanyama, kwa wanadamu na hata kwa viumbe hai. Asilimia 3 ya matatizo ya magonjwa ya upumuaji, asilimia 3 ya respiratory diseases, respiratory illnesses yanatokana pia na ongezeko, mabadiliko ya tabia nchi. Tuingie sehemu ya pili, mabadiliko ya tabia nchi na mlipuko au ongezeko la magonjwa kwa mimea. Moja, mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha magonjwa mengi mapya, magonjwa mengi mapya ambayo hayakuwepo, magonjwa mengi mapya kwa mazao ya kilimo, mazao ya chakula, mboga mboga, maua, majani, nyasi ambayo hayakuwepo. Na kuna matumizi makubwa kabisa ya viuatilifu vinavyotengenezwa katika viwanda mbalimbali, mbolea mbalimbali na viuatilifu. Ongezeko la microorganisms ambao ni hatarishi. Kuna aina mbili za microorganisms, vimelea vidogo vidogo vyao, wadudu, wanyama, sio wanyama, vimelea ambao wameumbwa, ambao ni micro, ni wadogo kabisa, hawaonekani kwa macho. Kuna ambao ni hatarishi na kuna ambao ni wana faida. Sasa wale hatarishi wanaleta athari zao au vimelea hatarishi kwenye mazao, mimea duniani kote. Hawa pathogens. Kuna vimelea, bakteria, wa fangasi, virusi, kuna nematodes. Na vimelea hawa hula, huharibu, hula na huharibu seli, majani, mizizi au maua ya mimea mbalimbali. Tumeona wadudu dhidi ya mahindi, wadudu wapya kabisa, wapya kabisa. Sisi tulivyokuwa vijana na watoto hatukuwaona. Miaka 10, miaka 5 iliyopita wameanza mahindi siku hizi, pamba, migomba. Mkoa wa Kagera una historia hiyo, una utafiti umeonyesha katika wilaya zake nyingi, ndizi, mihogo, kahawa na kadhalika. Sasa magonjwa ya mazao, baadhi ya mazao naomba nitaje hapa kwa faida ya msikilizaji na kwa faida ya jamii na watu wote ambao wanapenda kujua hivi mabadiliko ya tabia nchi ni nini na athari zake kwa wanyama, mimea na mazao ni nini. Kuna ndizi, kuna ugonjwa wa ndizi unaoitwa Black Sigatoka.
na inaharibu kinga ya ndizi ya ule mche, ule mti, ule mmea wa mgomba, unaitwa mgomba, ule mgomba, na hivyo kupelekea kukauka na kusinyaa na hata kufa. Kuna ugonjwa wa kahawa unaoitwa leaf rust na coffee berry borer. Leaf rust unaona tu lile jani la mmea wa kahawa linapiga kutu. Rust ni kutu, piga kutu, kahawa izai, na hivyo kuwa na shida kabisa. Kuna mihogo katika Afrika Mashariki ambayo imevamiwa pia na vimelea hao hatarishi, microorganisms hatarishi, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna viazi vitamu, sweet potato mosaic disease, wanaharibiwa majani yake, ule mzizi, hata mche mzima unaharibiwa. Sasa kuna magonjwa pia kwa wanyama, niyataje tu hapa. Kuna virusi dhidi ya ng'ombe ambao pia wanasababisha ugonjwa wa mdomo wa ng'ombe. Pia minyoo mipya kwa ng'ombe, kwa mbuzi, miguu na midomo. Kuna kondoo, nguruwe, kuku, bata na kadhalika. Sasa kuhusu magonjwa ya mimea kwa mazao ya mgomba, janga hili tumewahi kulisikia. Kwa hiyo mikoa ile inayolima migomba hasa mkoa wa Kagera, Kilimanjaro na Mbeya, kwa wilaya za kule Kagera ambazo ziliwahi kufanyiwa utafiti kutokana na janga hili, kuna wilaya za Bukoba vijijini, katika kijiji cha Mushozi, kuna wilaya ya Muleba, kijiji cha Izigo, kuna wilaya ya Misenyi, kijiji cha Kikukwe na Bweyunge, kuna wilaya Karagwe katika vijiji, kijiji cha Kishoju na vijiji vingine. Hiyo tu ni reference, ni uelewe tu kwamba tatizo hili la magonjwa haya ni kitu ambacho kinarudisha nyuma uchumi, kinarudisha nyuma afya ya wanadamu, afya ya wanyama, afya ya mimea, na ni kitu ambacho pia kinarudisha maisha yote ya mwanadamu kiroho, kimwili, kitaaluma, kinarudisha nyuma. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Ninaorodhesha mambo muhimu hapa ya msingi. Yanaweza yakawepo mengi, lakini mosi, la kwanza, ni vizuri kuwa makini, kila mmoja kujengwe uelewa pamoja na kuwa makini kwa magonjwa mapya, vimelea vipya, virusi vipya na bakteria wapya wanaosababisha magonjwa dhidi ya wanadamu. Hiyo ni elimu ambayo tunapaswa kuichuchumia, kuihangaikia. It's not a luxury. Kwa hiyo magonjwa mapya yanayosababishwa na vimelea wapya, bakteria wapya kwa wanadamu, wanyama na mimea, siku hizi, nyakati hizi za mabadiliko ya tabia nchi, ni vizuri tukayafahamu. Pili, tunapaswa tuwe na utambuzi na uelewa wa pamoja, collective awareness. Collective awareness. Kwa nini janga la mabadiliko ya tabia nchi si la kupuuzia, sio la kuchukulia poa, na athari zake hasa za muda mrefu na zile zisizoonekana. Tuna deal, tunaangalia yale yanayoonekana, lakini sayansi inaweza kuja kutuambia kwamba kuna majanga na athari nyingine ambazo hazionekani, invisible effects and risks of climate change. Ni vizuri tukajaribu kuangalia hilo na kutokuchukulia poa. Mtaalamu mmoja gwiji kutoka nchini Marekani anaitwa Edward O. Wilson aliwahi kusema kuwa mara nyingi sisi wanadamu, mimi na wewe, ulimwenguni hapa, hasa leo hii, hatuoni mbali, tunaona mbele. Hatuoni mbali, tunaona mbele. Mbele yangu naona kuna kamera, lakini kuona mbali ni kuona kule mpaka kwenye sayari, mpaka kwenye nchi mbalimbali na majanga mbalimbali na mambo ambayo yapo. Kwa hiyo kutokana na kutokuona mbali, tunaona mbele, tunafananishwa na nyani au kima waliopanda juu ya mti wenye matunda na kuanza kugombania matunda hayo bila sababu. Bila sababu. Kurukia mti huu na kuchukua na kugombana, kwa mfano wa kima wa nyani, badala ya kuangalia ni nini kilichojiri Na tunawezaje sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kutoa majibu na majawabu ya janga nambari moja linaloangamiza ulimwengu, linaloangamiza uchumi, linaloangamiza amani ya binadamu, linaloangamiza vizazi na vizazi vijavyo? Kwa hiyo tunahitaji kitu kinachokiita a new global compass. Yani kompasi mpya ya kutuambia tuende wapi. Dira mpya, Global Positioning System. Tatu, ni wajibu wetu sisi sote wa kuangalia usalama wa chakula, food security. Tusisubiri tu sijui serikali, sijui kanisa, sijui msikiti, sijui mkuu wa mkoa, sijui askofu. La hasha. Usalama wa chakula, kwa vile mimi na wewe kila siku tunakula, ni vizuri tukajiongeza, tukasema hivi usalama wa chakula chetu uko wapi? Kama tunavyoangalia usalama wa afya, kila binadamu ameumbwa na wajibu. Ukisikia mwanadamu anayesema mimi nimeumbwa tu bila wajibu, huyo tayari ana shida ya afya ya akili yake. Kila binadamu, hata mtoto anayezaliwa leo ana wajibu. Huyo anayezaliwa leo ana wajibu wa kushikilia ziwa la mama anyonye vizuri. Anayebebwa ana wajibu wa kushikilia yule anayembeba, mama, dada, kaka, asianguke. Mimi na wewe tuna wajibu wa kuangalia food security inakuwaje. Je, likiongezeka hili janga tunaishije? Tutakula mawe? Tutakula mchanga? Oh, tutaleta chakula kutoka mbali. Sasa hivi tunaona kuna kitu kinachoitwa shida ya sukari. Sukari ndio gumzo lililoko mjini sasa hivi. Shida ya sukari. Ni kweli wanadamu wanahitaji sukari, sio tu kwenye chai, kutengenezea pia vyakula vingine, mkate, sijui na keki, na kuna viwanda vinahitaji sukari, na wale ambao hawana ugonjwa wa sukari wanahitaji sukari pia, mwili inahitaji sukari. Sio mpaka tupate ugonjwa wa sukari, wa kisukari. Lakini food security iko wapi? Usalama wa chakula, tena chakula ambacho ni rafiki wa mwili wa binadamu, sio vile ambavyo tayari vina viuatilifu asilimia nyingi, vimesumishwa, vimehifadhiwa katika maghala kwa sumu ambazo huwezi kuziondoa zote. Vyakula vilivyotengenezwa kwa kitu kinachoitwa genetically modified organisms, fast food culture. Sasa usalama wa chakula uko wapi? Usalama wa maji uko wapi? Na kadhalika. Tusipuuzie hilo. Nne, kila kizazi kikumbuke na kielewe kwamba kina changamoto yake sugu. Kizazi cha sasa mwaka 2024, changamoto yake sugu ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo uelewe, kila kizazi, every generation has a challenge to respond to. Kwa hiyo kizazi cha sasa hivi, sisi tuliobahatika kuishi kwenye kizazi cha sasa hivi, kitu tunachoitwa tukiangalie, tukifanyizie kazi ni athari za mabadiliko ya tabia nchi, na ni nyingi, ziko nyingi. Tano, tuelewe kuwa kila mmoja wetu akibadilika, basi unabadilisha jamii. So if you change, you also change society and others. Fikra za mabadiliko zinazoleta pia majibu na majawabu kwa hii changamoto namba moja. Fikra jenzi, fikra chanya dhidi ya fikra mgando, fikra poa, fikra duni, fikra mbuni mjinga. Mbuni akiona hatari, akimwona simba, hafikirii kukimbia, anafikiria tu kubaki pale na kuchimbia kichwa chake kwenye mchanga, kwenye udongo, akifikiri mwili wote huo, basi kwa vile simuoni huyu simba, basi na huyu simba hanioni. Lakini simba anakuja, anamdonoa, anamla, anamaliza. Kwa hiyo hizo ni fikra ambazo wanadamu wa kizazi hiki, badala ya kutafuta majibu na majawabu kwa matatizo ya kiuchumi, ya mabadiliko ya tabia nchi, ya kisiasa, ya kimaendeleo, ya kiimani, basi tunaingia, ngoja sasa tuingize kichwa chetu kwenye udongo, kwenye mchanga, alafu tatizo hapo nyuma litakuwa limeisha. Litakuwa limeisha. Litakuwa limeisha. Si kweli. Huo ni ugagagigikoko, ni alfu lela olela. Hizo ni hekaya za Bunuwasi. Ni vizuri tukawa na uthubutu, Baada ya kujenga uelewa wa pamoja na uelewa binafsi wa kutoa majibu na majawabu ya fikra chanya, fikra jenzi, fikra na zinazotoa majibu na majawabu endelevu. Mara nyingi wanatafakari hivi kizazi cha sasa hivi, mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kwa kiwango hiki. Nimehudhuria mikutano mingi duniani, nimeandika vitabu vingi vingi vya mabadiliko ya tabia nchi na yanaendelea. It is there to stay. Je, vizazi hawa wanachukulia, kizazi hiki kipya kinachukulia poa? Watakuja kukuta maji ya kiasi gani, ubora gani na kiwango gani, vyakula, madawa, wanyama. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la msingi kabisa tuweze kutoa majibu toshelezi na ya kweli na ya kudumu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake. Mtambuka. Sita, kuna umuhimu wa kuanza mageuzi ya kijani, a green revolution, na mageuzi endelevu ya kilimo, maendelevu ya kilimo kwa kuanzia katika familia, katika imani zetu, madhehebu yetu, imani zetu, katika elimu, vijana, wanafunzi kuanzia shule ya awali hadi chuo kikuu wafundishwe umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa mageuzi ya kijani, umuhimu wa kulinda kesho yao katika chakula, maji, afya yao, hewa na kadhalika. Naomba nitoe basi mwishoni hapa mapendekezo muhimu. Nina njozi. I have a dream. I have a dream. La kwanza, ni vizuri dhana ya usisi iwe ni ya kwanza kuliko umimi. Kuna watu nawaambia hapa kuna janga la plastiki. Dunia leo hii inazalisha tani zaidi ya milioni 861 za plastiki kwa mwaka. Na manispaa ya Moshi kwa siku inazalisha, manispaa hapa Moshi DC wanazalisha, nimefanya utafiti, zaidi ya tani 328,000 kwa siku za plastiki, za mawigi yaliyotoka kwenye saluni, za kwenye supermarkets. Hapa ni Moshi, sijaongelea majiji Arusha, Mwanza, Dar es Salaam. Na ni ngapi zinakuwa recycled? Ni almost chini ya 1%. Sasa hiyo ni kwa siku, zidisha mara siku 366 ni nyingi, na kipindi cha Krismasi ndio usiseme. Kwa ule usisi uwe wa maana zaidi kuliko umimi. Mbili, ni muhimu kwamba maisha ya kila kiumbe ni muhimu kwa mustakabali wa vyote. Tusianze tu na ule umimi wa mimi binadamu ni muhimu kuliko wanyama, kuliko mimea, kuliko maji, kuliko chakula, kuliko dini. Kuna itikadi, falsafa inaitwa anthropocentrism, kwamba binadamu yuko katikati, hivi vingine vimtumikie tu. La hasha. Ule muunganiko, utegemezi, interdependency wanaita kwa kizungu, interconnectedness ya kila kitu kwenye yale matabaka yote, tabaka la hewa, tabaka la viumbe, tabaka la maji, tabaka la miamba, vyote vimeshonana, vina shikamana, vinategemeana. Kwa hiyo lazima hilo liwe la msingi. Tatu, bila wadudu, kwa mfano nyuki. Nyuki ndio wanaofanya cross pollination na kuleta pia asali. Bila nyuki, bila vipepeo, maisha ya wanadamu yatakoma. Yanaweza sikome mwaka huu au mwaka kesho au katika maisha yetu. Labda yatakoma baada ya miaka 50 au 60 au 100. Kwa hiyo nyuki hawa na vipepeo ambao wanapungua, utafiti pia Ulaya wameonyesha katika utafiti wa nchi za Umoja wa Ulaya, European Union, nyuki Ujerumani, Uswisi, Austria, hata Uingereza wamepungua kutokana na kwamba wanakufa kutokana na wanapoenda kwenye sunflower au kwenye maua, wanakuta sasa watu wamepiga dawa viuatilifu ambavyo ni hatarishi. Kwa hiyo maisha yao yanapungua, wanakufa, wanapungua, hawazaliani na wengine wanakuwa tasa, kwa hiyo wanapungua. Nyuki ni rafiki wa mwanadamu na asali ni chakula bora chenye vitamini na mbalimbali na manufaa mengi kwa afya na mwili wa binadamu. Nne, Kilimo rafiki wa mazingira na kilimo chenye tija, kilimo endelevu kwa kupitia viumbe hai ni muhimu sana. Kilimo endelevu, hasa kilimo cha wakati wa kipindi cha joto, cha ukame, kilimo cha matone kwa njia ya matone ya maji, drip water irrigation ni muhimu. Tano, sisi wanadamu tunaweza kujifunza kutokana na hekima ya uumbaji. Hakuna mnyama wala mmea wowote unaosababisha takataka hatarishi. Hayupo mmea, mdudu anaozalisha, mdudu anayezalisha au mmea unaozalisha mabaki takataka hatarishi. Hayupo. Ni sisi wanadamu tu, ni mimi na wewe. Kwa hiyo tutunze bustani hii ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tumejaliwa na Allah, tumejaliwa na Ebeneza, tumejaliwa na Omukama, tumejaliwa na Rua, tumejaliwa na Nguluvi, tumejaliwa na Ashpangani. Tuitunze kadiri ya kitabu cha Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 15, bustani ya Edeni. 6, na hatima. Hatima ya uumbaji, hatima yangu mimi na wewe, hatima ya uumbaji, hatima ya hewa ya atmosphere, hewa ya kiwango kizuri, ya ubora mzuri, hatima ya tabaka la viumbe biosphere, hatima ya tabaka la miamba na hatima la tabaka ya maji hydrosphere, na viumbe, wanyama na pia yetu ipo katika mimi na wewe. Wanadamu ndio wamepewa utashi wa kutenda jema na kuacha maovu. Wanadamu leo hii ndio wamekuwa waharibifu namba moja wa mazingira na pale wanapokaa. Ni vizuri basi leo hii tuendelee kutoa elimu makanisani, misikitini, uelewa wa pamoja wa matumizi endelevu ya rasilimali, lakini pia kuwa na tahadhari kuhusu magonjwa niliyoyataja, magonjwa hatarishi yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, climate change, magonjwa kwa wanyama, magonjwa mapya kwa wanyama, wanadamu, mimea na viumbe vyote hai. Ni vizuri tukachukua hatua. Tuanze leo. Nashukuru kwa kunisikiliza.